Wakiungana, Lizaboni baba lao, Lizaboni mama lao. Ndugu zangu wana Lizaboni, leo nimekuja nyumbani. Nyinyi mnajua kwamba hapa ni nyumbani kwangu, nimekulia hapa, tumefurahia Chomanga hapa, tumefurahia Kiloda hapa. Leo nimekuja kwenye viwanja vya nyumbani. Siku zote nakuja kuwasalimia, nakuja kuwatembelea, lakini leo siku ya Jumapili, pamoja na kuja kuwasalimia na kuwatembelea kama kawaida, nimekuja na timu ya watendaji wa serikali, wataalamu kutoka serikalini, wataalamu wa barabara kutoka TANROADS na TARURA, wataalamu wa maji kutoka SUWASA, wataalamu wa afya, wataalamu wa umeme, wataalamu wa ardhi, kila aina ya wataalamu tumekuja nao. Kwa nini tumekuja na wataalamu? Wote mnajua Chama cha Mapinduzi kiliwaomba kura mwaka 2020. Kilitembea na ilani ya uchaguzi ya CCM yenye kurasa 303. Ilani ile ilisheheni ahadi mbalimbali kwa wananchi. Lengo la ziara hii ambayo ni ziara ya kiserikali, na ndio maana tumewasumbua watendaji hawa leo Dominika, badala ya kupumzika tumewaleta kazini. Tuwapigie makofi sana. Tumewaleta ili wasikie kero zetu, tumewaleta ili wasikie maswali yetu, tumewaleta ili wasikie changamoto tunazokubaliana nazo. Tumewaleta pia ili wapokee pongezi na shukurani pale ambapo tumefanya vizuri. Hivyo mkutano huu ni mkutano wa wananchi, sio mkutano wa mbunge, sio mkutano wa diwani, sio mkutano wa viongozi wa CCM. Ni mkutano wa wananchi kuongea na serikali yao. Wakati wananchi wanaongea na serikali yao, Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimeunda serikali hiyo kipo kinasikia, kinafuatilia. Sasa serikali ya namna hiyo ni serikali ya CCM tu duniani. Hivi vyama vingine vikishamaliza uchaguzi hamtaviona tena mpaka uchaguzi ujao. Huku nyuma walikuwa wanasingizia ati tumezuiwa tusifanye mikutano, lakini amekuja mtu anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewaambia ruksa kufanya mikutano, lakini nyinyi hapa Lizaboni mmewaona? Yule aliyogombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa mmemuona? Yule aliyogombea udiwani mmemuona? Ndipo mjue ile vyama sio vyama, ni magenge ya wahuni. Sasa turuhusu wananchi waweze kuongea. Mimi na wenzangu kule meza kuu tutakuwa tumeshika kalamu na karatasi kuweza kuandika hoja zenu na wataalamu watakuja kuzijibia. Kwanza unapewa mic, unataja jina lako na unatoka mtaa gani, kisha unatiririka hoja zako ambazo unakuja kuongea. Na kila mtaa utatoa mtu mmoja wa kuongea kwa niaba ya mtaa ule. Lizaboni oye!